Hii ni mechi ngumu sana kwa sababu nature ya kundi na linavyoonekana tangu lilivyopangwa, nafikiri Young Africans sehemu ambayo walifikiria kwa haraka kwamba watachukua alama sita basi ni dhidi ya Medeama. Hiyo ni fikra zao, kama ilivyo kwa Medeama, sehemu ambayo walifikiria nitachukua alama sita basi ni kwa Young Africans kwa sababu ya nafasi ambazo walikuwa nazo katika kundi. Mazingira yako tofauti wakati huu, tunazungumza kipindi ambacho zimeshachezwa mechi mbili kwa kila upande na tayari Young Africans ana alama moja peke yake. Kubadilisha upepo na kwenda hatua inayofuata inabidi wamalize nafasi mbili za juu. Mpinzani anayekuja ni Medeama. That's why hata ukiangalia viongozi wa Young Africans wanasema mechi dhidi ya Medeama ushindi ni lazima. Wanakolezea neno lazima kwa sababu wanafahamu kama unahitaji kwenda mbele basi lazima umfunge Medeama kwenye mechi zote mbili ili uwe na mazingira rafiki. Lakini kwa upande wa Medeama, kwa sababu wameshachukua alama tatu za CR Belouizdad na wana advantage nyingine ya mchezo wa pili huu wako nyumbani, anayekuja ni Young Africans. Wanaamini kuwa huyu Young Africans lazima tuchukue alama tatu za hapa nyumbani kabla ya kufikiria kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni wapinzani ambao kila mmoja anaona anamuweza mwenzie. Nafikiri itakuwa mechi nzuri, mechi yenye ushindani wa hali ya juu kutokana na hayo mazingira ya kundi lilivyo na namna ambavyo kila mmoja anamwangalia mwenzie.
Vipi kuhusu mchezo wa Jumamosi wa Wydad Casablanca na Simba? Gharib Mzinga ametoa mtazamo wake wa nini kocha mkuu wa Simba Benchikha anapaswa kukifanya ili kupata matokeo mazuri.
Kitu kikubwa sana ambacho Abdelhak Benchikha anatakiwa kukifanya kwa wakati huu ni kuwaandaa wachezaji kisaikolojia zaidi. Yaani pengine sio wakati wa kucheza sana na mbinu. Anaweza toka ingia na approach labda ya kujihami kwa sababu ni mpinzani ambaye ni mkubwa, inabidi umheshimu whatever itakavyokuwa. Wydad ni timu namba moja uwanjani. Kwa hiyo lazima umheshimu, anaweza kaingia na approach ya kujihami, lakini kitu kikubwa ambacho anakihitaji kwa sababu yeye ni mpya katika timu, anatakiwa kuwajua wachezaji kwa muda mrefu wakati huu ni kuandaa wachezaji kisaikolojia, kuishi nao vizuri kwenye dressing room, kuandaa kuingia kwenye mechi kubwa ya namna hii, na yeye ana experience kubwa ya kufundisha vilabu vikubwa kwa mafanikio. Kwa hiyo nafikiri strength ya Simba itapatikana kutokana na technical staff ilivyowaandaa hawa wachezaji kuelekea katika hii mechi. Sio mechi ya kimbinu sana, ni mechi ya hamasa sana wachezaji kujitoa, kwa sababu wanaenda kucheza ugenini, tena ni Morocco, Marrakesh, sehemu ambayo Wydad ni ngome yake. Akiwa nyumbani anafanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi hakufanya vizuri dhidi ya Jwaneng Galaxy. Huu mchezo ataingia kama mbogo. Kwa hiyo ukikutana na timu ya namna hiyo, sio mbinu sana, ni hamasa sana. Kama msimu uliopita copy and paste, kama utakumbuka msimu uliopita kwenye robo finali, ile mechi ambayo Simba walifungwa kwenye mkwaju wa penalty, walifungwa goli moja na Buli Sambu, ndio aina ile ya mchezo wanatakiwa kuikopi kuileta katika mechi hii, wakajitoe sana wachezaji kuliko mbinu za mwalimu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.